Daktari Thuranira Kaugiria yuko ndani ya studio zetu. Yeye ndo mshauri wa masuala ya afya katika afisi ya Rais Dr. William Ruto. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Good to see you, doctor.
Asante sana. Thank you for having me.
Uko salama? Wewe ndo unamshauri rais katika masuala ya afya.
Kabisa kabisa. Tunajaribu, tuko wengi, tuko watatu, tunajaribu kumshauri rais.
Mko watatu? Nani na nani?
Mimi, Daktari Mwai na Daktari Lois Rono.
Ehe. Okay. Okay.
Yes.
Nyinyi ndo mnamshauri rais katika masuala ya afya.
Yes. Asante.
Alright. Very nice. Na nafikiri tutaanza, tulikuwa na waziri juzi tu, Waziri Nakhumicha ambaye anahusika na masuala ya afya na alisema mengi, lakini najua wewe uko karibu zaidi na rais, manake kama unamshauri mnaonana kila siku, sio?
Bas. Asante. Si kila siku lakini tunaonana.
Mnaonana.
Yes.
Okay.
Yes.
Mkionana unamwambiaga nini?
Hapana, tunaonana kikazi.
Okay.
Tunaonana kikazi, ni kazi ambayo tulipewa.
Tunataka kujua.
Tulipewa kazi baada ya kujitolea kufanya mpango wa afya ambao tulikuwa tunatamania kuwa.
Aha.
Tukatengeneza manifesto.
Okay.
Manifesto ambayo tulianza kutengeneza mwezi wa 11, 21, 2021.
Okay.
Baada hiyo kwenda kwa town hall kusikiza watu ambacho walikuwa nasema, tukachukua hayo maoni yote tukaweka kwa karatasi ambayo Mheshimiwa Rais alienda kuomba kura nayo na akapea Wakenya, he promised Kenyans mambo 13 ambayo baada ya yeye kushinda kuwa rais akatuita akatuambia yale yote ambayo mlienda mkaandika mje mkaweze kunisaidia kutekeleza. Na hapo ndio namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa huu fursa na ama huu muda kuweza kutekeleza, kufanya kazi na kutekeleza, ndio tukaweza kupata huduma bora kwa Wakenya wote.
Okay.
Ndio, asante.
Okay. Alright. Na mengi yamesemwa daktari kuhusiana na uongozi wa Rais Dr. William Ruto. Kenyans are not happy.
Okay.
Yes, daktari.
Kenyans are not happy is a very relative statement. It depends on where you're looking at it from. You understand?
Okay. Uh-huh.
So inalingana ni nini. Kwa kweli ni kuwa hali ya maisha imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu, ni ukweli. Gharama ya mafuta.
So it's not a relative statement. It's the truth, actually.
It is the truth. You understand?
Yes, daktari. Yeah, it's not a relative statement.
But the point is, it depends on from what angle you're looking at it.
It's the truth. Yes.
You understand?
Okay.
There's a businessman who's not answering that, who will not answer you that question that way.
Uh-huh. Okay.
He's the one supplying the. Yeye ndiye analeta ya mafuta, si ndio?
Uh-huh.
Yeye anafikiri iko juu yako biashara.
Yeah.
Unanielewa?
Uh-huh.
Anayeuza vyakula na nini. Kwa hivyo it's a relative statement, but kwa mwananchi wa kawaida na wananchi wengi ndio hali ya maisha imeenda juu.
Okay.
Na kila mtu anaumia. Si uongo kuwa watu wanaumia, lakini nao unafaa kuangalia yale ambayo hii serikali inafanya kuwezesha hali ya maisha kuwa mzuri. Tunaona mpango ambao rais ameleta, kuna mpango wa kulisha, kukuza mimea na kukuza chakula kwa mpango wa fertilizer. Naona mpango umekuwa ukiendelea. Naona kuna mpango ambao umekuwa ukileta wa mikopo ambayo ni rahisi, mkopo kama wa Hustler Fund. Naona kuna mipango ambayo amefanya kama ya ujenzi ya nyumba, affordable housing, ambao wanataka kuenda kumaliza hizi zinaitwa slums. Na pia sisi kwa afya, wajua kuwa ukiangalia shilingi za watu, pesa za watu, pesa mingi ambazo watu wanatumia ni kwa afya. Na cha pili ni kuwa watu ukiangalia karibu kila Mkenya kwa group ya WhatsApp ya kufanya mchango ya afya. Kwa hivyo sisi tukakaa chini tukaangalia tukasema tujaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kufanya at least bill ama gharama ya afya ikuwe imechukuliwa kidogo na serikali, kidogo na wewe. Ndio ukiamka asubuhi ukienda kutafuta mapeni yako unajua mambo ya afya niko sawa.
Okay.
Haya mambo mengine wacha nikashughulikie lishe, nikashughulikie pesa ya kwenda shule na kila kitu. Kwa hivyo hivyo ndio sababu unaona kwa mpango wa serikali mambo ni mengi ambayo yanafanywa tofauti tofauti, lakini haya yote yakiungana pamoja ni ya kuwezesha Mkenya kuwa na maisha bora mbele.
Okay. Okay, wacha tu stick na masuala ya afya daktari, na tuanze na bima ya afya NHIF.
Asante, asante.
Na ilikuwa imesemekana kwamba kupitia kwa hii serikali na kuna baadhi ya magavana wamejitolea na wakasema kwamba tutawalipia wananchi wetu.
Tuanzie hapo daktari.
Asante kwa swali lako, na ningependa unipe dakika moja ama mbili hivi nieleze ndio niweze kuweka context ya ambacho chenye umesema.
Okay.
Ambapo tulipoingia kwa serikali tuliweza kukaa chini na tukapanga mpangilio ambao tutapata kuweza kupeana huduma bora kwa Wakenya wote.
Okay.
Na tukaenda tukachukua vipengee vinne ambavyo hili swala ukitengeneza, hili swala utengeneze, hili swala utengeneze na hili lote, ukishikanisha haya yote ukaweza kupa watu mpango bora wa afya. Jambo la kwanza tuliangalia ni kitu inaitwa health financing.
Okay.
Na health financing ni vile pesa za rasilimali za nchi zitaweza kupangwa kuwezesha Wakenya kupata huduma bora.
Okay.
Na ukiangalia hapo mbeleni miaka iliyopita kidogo ni kuwa pesa mingi zilikuwa zinawekwa kwa mpango wa curative, ule wa kutibu. Tuangoja ugonjwa unakuja, wapata ugonjwa ambapo ugonjwa ukizidi tunaenda sasa kuutibu. Tukaamua tuende tupange huu mpango, tuweke rasilimali mengi ama pesa mingi kwa mpango wa preventive, ule wa kuepusha. Hilo ni jambo la kwanza, na hapo ndio mambo ya NHIF yalikuja. Lakini nataka kutaja haya mengine alafu nirudi hapo.
Okay.
La pili tuliangalia ni kitu tunaita health commodity. Zile vitu madawa, supply zile zenye Wakenya wanatumia kwa hospitali.
Okay.
Tukaweza kuangalia vile tutaangalia huo mfumo kuhakikisha watu wengi wakienda kwa hospitali kwa sasa, the biggest complaint ni kuwa hakuna madawa, alafu la pili hakuna madaktari. Kwa hivyo tukaweza kutatua hilo jambo la kuwa hakuna madawa. Na tunafanya nini? Kwanza tukaenda tukachukua KEMSA. Tukaenda tukabadilisha uongozi, tukapata uongozi bora. Tumekuwa na mashida hapo mbeleni, issue za corruption zimekuwa, ufisadi umekuwa, lakini tukaanza kubadilisha huu. La pili ambacho tunafanya ni kuwa serikali ya William Ruto inaweza kupeana pesa kidogo pale KEMSA ambayo ikaweza kununua stock yenye itaweza kupeleka madawa na vifaa vyote kwa hizi mahospitali. Jambo la tatu ni kitu tunaita wafanyikazi wa afya. Na inaeleweka kuwa kwa maisha yangu hapo kitambo nilikuwa mwarakati wa madaktari kwa kikundi cha madaktari. Na huu nilijifunza mambo mengi, na sasa ambapo nimepewa kazi ya kuweza kutekeleza haya, hayo ni mambo ambayo naangalia.
Okay.
Lakini unaangalia sekta yote ya afya kwa kila mtu, wafanyikazi wote, wauguzi, madaktari, clinical officers, unaangalia wale wafanyikazi wa public health, wafanyikazi wa lab, wote unaangalia pamoja. Na jambo ambalo tumeenda kuangalia ni kuwa tunahitaji kuongeza namba za wafanyikazi ambao wako, na pia mambo ya mishahara yao na mambo ya terms of conditions zinafaa kuangaliwa vizuri, na hayo ndio yanaendelea.
Okay.
Jambo la mwisho ni kitu inaitwa digitization, ambapo tunataka kushikanisha hizi hospitali zote katika mtandao. Ndio ukienda pale hospitali mara ya kwanza uonekane, upewe madawa iwekwe kwa system. Ukiamua kutoka hospitali Nairobi uende hospitali Bungoma, ile records ziko na issue za telemedicine.
Okay.
Sasa kurudi kwa mfumo wa NHIF. Ukiangalia vile NHIF imekuwa ikifanya kutoka kitambo, najua kwa kila mtu kwa maisha yetu ni kweli kwamba kila mtu amefaidi kutokana na mpango wa NHIF. Mmoja ama wawili, either ndugu yako, dada yako, wazazi wao.
Japo mnawalipia Wakenya pesa kidogo.
Ndio naelewa, lakini watu wamefaidika. Kisha tukaangalia NHIF mbona iko hivi. Ukiangalia kwa sasa NHIF sana sana imepangiwa wale watu ambao wako na mishahara. Wale watu tunaita watu wa payroll. Watu wengi ambao wako hapo kwa mpango wa NHIF wengi wao ni watu wa payroll ambao mimi nakatwa mshahara automatic, lakini juu niko na bibi na watoto wawili, watatu, wanne, hao wote wanaweka kwa mpango.
Okay.
Vile NHIF imepangwa kwa klasi fulani.
Okay.
Na ukikumbuka vile hii serikali ilivyoingia ofisini, serikali iliingia ofisini na ule mpango wa Hustler, Wakenya wote wako sawa. Kwa sababu tunaangalia kila mtu kama Mkenya, tusianze kuangalia huyu ni ameajiriwa, huyu hajaajiriwa. Kwa hivyo mpango ni kuwa mtu analipa kulingana na uwezo wake. Umemsikia Mheshimiwa Rais akienda akizunguka kwa mikutano zake akisema kuwa tuna mpangilio wa kushukisha gharama ambayo mtu analipa kila mwezi. Kutoka wale wanalipa pesa mingi, kuna wale wanaanza na 500, tukaweza kushukisha kidogo. Naam, sasa nini ndio kafanyika? Tukaenda tukaangalia huu mfumo, tukasema tunataka mfumo unaoitwa Social Health Insurance.
Okay.
So mfumo wa Social Health Insurance ni social, sisi wote tuko. Wewe ukiwa wafanyakazi hapa, mimi nikiwa daktari na rais wetu, yale ambayo atakuwa anapata kwa hospitali tuko sawa sisi wote. Hakuna mwenye ako na more entitlement kuliko ule mwingine.
Okay.
Kwa hivyo we are all equal, all equal number one.
The same.
Na kila mtu namba ya pili unalipa kulingana na mapato yako.
Okay.
Ukiangalia mfumo ambao uliko sasa kwa NHIF, kuna mtu alienda akakaa chini. Tulikuja aje tukajua watu wanafaa kulipa 500. Kuna mtu alikaa chini akaangalia hesabu akasema 300 inatosha. Mwingine akakaa chini akaona hii kitu 1000 2000 inatosha. Akapiga siasa kidogo, hakukuwa na hesabu ambayo hisabati ambayo ilifanywa kuja kutuambia ni 500. Sasa sisi tukarudi kwa miezi 4-5 hivi tumekuwa tukifanya kazi inaitwa costing. Tukaangalia tunahitaji pesa ngapi ndio tuweze kupea kila mtu huduma ya afya. Na tukipea kila mtu huduma ya afya tupime kulingana na ile data tumekuwa nayo vile watu wamekuwa wakienda hospitali, mitindo ya magonjwa kutoka kaunti na kaunti, nyanja na nyanja.
Okay.
Na kisha tukaangalia tukaona ambalo ni mzuri kufanya ni kupiga hesabu na kuona hizi ni pesa ngapi.
Okay.
Kisha kulingana na hiyo pesa tukakuja tukaangalia mapato ya Wakenya. Unaangalia anayelipwa pesa kidogo zaidi, anayelipwa pesa ya juu zaidi. Ndio tukaenda tukafanya hesabu, tukaangalia tukaona watu wanafaa kulipa hivi. Lakini more importantly, kwa sababu hilo swali limekuwa likileta joto sana hapa nje, ningependa kueleza watu kulingana na huu mfumo mpya ambao unapendekezwa wa kulipa bima ya sasa itakuwa ya SHA, Social Health Authority ama Social Health Insurance, ni kuwa utakuwa unalipa kulingana na mapato yako.
Okay.
Kama wewe ni mtu wa mapato ya chini, hesabu yako inapigwa, unaambiwa wewe unafaa kulipa 300, unafaa kulipa 350. Unaelewa? Unalipa juu pia mapato yake yanapigwa hesabu, unaona yale ambayo unafaa kulipa. Na kisha kuna mipango mingi ambayo tutakuwa nayo ya kulipa.
Okay.
Kwa ukiweza wewe huna kazi ujiwezi, tutaenda tuangalie mapato yako. Kama huna kazi ujiwezi, serikali itaweza kukulipia. Lakini lazima huyu mtu haangaliwe vizuri, tuhakikishe kweli hauna kazi. La pili, huwezi.
Okay.
Najua kwa sasa hapo mbeleni kitu kimekuwa kifanyika ni kwa serikali imekuwa ikienda, unaenda unachukua watu kadhaa unasema hawa hawajiwezi. Watu wengine wako na kazi, wengine wameajiriwa. So tunataka a scientific way of determining who can pay and who cannot, ability to pay. Ndio kisha tukaweza kuwezesha watu.
Okay.
Yes.
Na mumesema kwamba mtapandisha stake kidogo katika NHIF.
Yes. So yale ambayo yatafanyika ni mambo matatu. Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Very good. Jambo la kwanza, hakuna kufa hapo.
Hakuna kufa hapo lakini kwa hayo matatu. Okay.
Mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni kuwa tutaangalia yale the entitlement, the benefit ambayo Mkenya anatakiwa kupata.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tumeangalia, tukaangalia the benefit package yako. Tukasema wewe mambo ya outpatient tumeshughulikia hii. Mambo ya inpatient tumeshughulikia hii. Ambao wako na magonjwa ya chronic diseases tumeshughulikia hao. Watu wa TB, watu wa HIV, watu wa magonjwa chronic pia tumeshughulikia. Watu wa emergency tumeshughulikia. Tumezoea kushughulikia watu wakiingia kwa hospitali na mlango wa mbele na kutoka na mlango wa mbele.
Naam.
Kuna wale pia wanatoka na ule mlango mwingine kwa sababu ugonjwa wake ulimzidia ama miaka zake akazidiwa akaaga. So kuna kitu tunaita last expense pia ni kitu ambacho tunashughulikia.
Okay. Okay.
Kisha tukifanya hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa tunataka kukaa chini sisi wote tuangalie hii bima. Kwa hivyo sasa that package shall be everybody's entitlement.
Okay.
Like in this institution, from your CEO to the lowest person in the cadre, in the society, for everyone itakuwa entitled. Social, kila Mkenya sawa. Jambo la pili ni kuwa sasa tutaangalia mfumo ambao watu watakuwa wanalipia.
Okay.
Na vile utakuwa unalipa, vile utakuwa unalipa, si kuamka asubuhi na ambao unalipa 500 lakini hauwezi enda hospitali ya kimisheni, huwezi enda hospitali ya serikali. Unafaa kwenda hospitali ya serikali peke yake, huwezi enda hospitali ya kibinafsi, hapana. Umekubaliwa kwenda hospitali zote kwa sababu zinakupea hiyo huduma. Jambo la tatu ambalo tulifanya ni kuwa hii ni hii serikali imekuja. Ni nini itakuwezesha kuwa hii serikali ikitoka ambacho unapata kiendelea? Makosa ambayo tumefanya, unajua tumejaribu kufanya huu mfumo wa UHC mara tatu. Na kila wakati tumejaribu mara mbili, tumejaribu tukaanguka. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2004, enzi za hayati Rais Kibaki.
Okay.
Hiyo ndio wakati walijaribu kupeana afya bora na pesa ambazo watu walikuwa wanalipa kwa hospitali za chini, zahanati na health center zikashukishwa. Ikakuwa watu pengine wanalipa shilingi 10, shilingi 5, shilingi 20. Kisha hiyo ndio wakati pia Mheshimiwa Ngilu aliweza kuleta mswada bungeni, lakini mswada wake hukuweza kupita. Kisha baada ya miaka 14, 2018, tukajaribu huo mpango ambao tulifanya launch ya pilot project. Na tulifanya kwa kaunti 4. Tukafanya Kisumu, Isiolo, tukafanya Machakos na Nyeri. Mbona huu mfumo ulianguka?
Hizi mifumo ilianguka kwa sababu jambo la kwanza ni kuwa tulienda tukaanza mfumo ambao tumelipia kila kitu, unaelewa, ambao what we call input financing. Tumelipia kila kitu, nayo kaunti kuona tunalipia kila kitu, kaunti ikaacha kuweka pesa kwa hiyo mfumo. Kwa hivyo mfumo uka collapse. So what have we done? Jambo langu la tatu ni kuwa tumeenda tukaweka haya yote kwa miswada ya bunge, na haya yote inaenda kuwa law. It's going to be, there are currently bills in parliament, inaenda kuwa miswada kwa bunge. Na hizi miswada tuna miswada minne. Mswada wa kwanza unaitwa Primary Health Care Bill.
Okay.
Primary Health Care Bill ndio itaenda kupanga mpango, mfumo wa kupeana afya kwa hizi zahanati na health center za hapa chini kutoka kwa community. Unakumbuka kuna ule mpango wa community health workers, wale wafanyikazi wa jamii. Itaenda kufanya huu mpango na vile serikali itaweza kutoa pesa ya kuweza kushikilia huu mpango.
Okay.
Bili ya pili tunaita Social Health Insurance Bill.
No.
Hii Social Health Insurance ni ile sasa itaenda kufanya mpangilio wa zote. Kuna hii level ya primary health care, vile pesa yake itafanywa. Level ya pili ni hiyo tunaita Social Health Insurance. Unaelewa? Ile watu wanaita Social Health Insurance ama NHIF mpya kwa wasikilizaji wangu. Vile mpango utakuwa, vile utaweza kupata benefits na vile pesa itakuwa.
Okay.
Mpango wa tatu ni Chronic Illness and Emergency Fund.
Okay.
Chronic illness ni pale ukiangalia katiba yetu ambayo tuliratibu na tukapitisha miaka 13 iliyopita, kuna kipengee cha 43 43 kinasema every Kenyan is entitled to right to healthcare including emergency care. Nini inafanyika ukipata ajali kwa hii barabara ya Mombasa? Ile hospitali iko karibu na wewe ni private.
Yeah.
Ukipelekwa kwa hospitali ya binafsi, nini ndio wanafanya? Wanakuweka laini, wanakuweka maji, wanakutuma hospitali ya serikali. Kwa sababu ya nini?
Yeah.
Yeye ako biashara. We ukiletwa hapo, that stabilization and everything, utatumia vitu ambazo wamenunua. Nini inafanyika? Akufanyia hivyo juu hakuna pesa itarudishwa. Sasa tumetengeneza fund ambayo mambo mawili. Ukipata ajali ama kitu kukufanyikia, unahitaji 24 hours of stabilization, kukimbizwa hospitali na nini na nini, hospitali ya misheni, hospitali ya kibinafsi na hospitali ya serikali, hiyo bili itatolewa hapo.
Okay.
Na cha pili ni kuwa wakati wewe unakuanga na mgonjwa chronic na umekaa hospitali umemaliza insurance cover yako, si kumaanisha kwa sababu umemaliza insurance cover yako uende nyumbani. Sasa kuna ile fund ambayo pia itaendelea kukulipia.
Okay.
So what we did, so that's the second bill. The third bill ni digital health bill. Nilikuambia tunafanya mambo digitali, mambo ya kumonitor data, data security. You know data iko na mambo sensitive sana.
Yeah, sana.
Na cha mwisho ni kitu tunaita Facility Improvement Financing Bill. FIF ni kuwa hapo zamani tumekuwa tukitumia hospitali kama harambee ya county. Kwa hivyo kwa sababu watu wengi wanaenda hospitali na wanalipa bili, hiyo pesa inachukuliwa inapelekwa kwa county revenue account.
Okay.
Sasa lakini sasa ukitengeneza kama ni milioni 1 ipelekwe hivi, ukifanya bajeti kurudisha pesa hivi inarudi ikiwa kidogo.
Okay.
Kwa sasa tunataka hiyo pesa ibaki hapo kwa facility.
Okay.
Ikiokotwa inabaki hapo, inaendelea ku improve.
Okay.
Kuimprove your facility. Kwa hivyo kitu cha tatu ambacho tumefanya ni kuwa tumeleta miswada kwa bunge ambayo itatuwezesha haya yote ambayo tumeyasema, tumeyapanga, tumeandika kwa kitabu. Kuna bills now, there will be a law that will govern that. So for posterity, si mpango ambayo tumepanga hii serikali ikimaliza miaka zake 9 zenye zimebaki, ati iondoke ati serikali ingine ikija huo mpango utoke.
Imebaki miaka 9.
Haya, tumtakia rais wetu William Ruto mema kuwa hiyo kura ijayo.
Sikujua kama ni miaka 9. I think tuanze na hii 5 years kwanza.
Hiyo
Hii 9 sijui umetoa wapi daktari.
Hesabu yangu pengine.
And daktari, nafikiri umeexplain mengi sana.
Asante. Thank you.
The thing is, mutaongezea Wakenya tax katika mambo ya NHIF, true or false?
Kwa sasa kwa mswada ambayo iko kwa bunge, hakuna mpango kama huo.
Okay.
Lakini tukienda kufanya what we call regulations, na hiyo hesabu ambayo imefanywa, ni ukweli kuwa tutaongeza. Na ukiangalia hiyo hesabu vile tutaongeza, more than 60% of Kenyans, the rate they have been paying will be lower. Again, wacha nirudie.
No, no, no. Daktari, hatujakuelewa daktari, hapana.
Wacha nirudie. Wacha nirudie.
Unaongeza lakini the rate will be lower. I mean, seriously?
Nisikize.
Yes.
Tukienda tupige hesabu ya percentage ya Pesa ambazo unapokea kama income. Na hiyo pesa tuchukue a percentage of the amount of money you have been paying. Wacha nikupe example.
Okay.
Ukipiga hesabu za
Munaongeza, lakini the rate will be lower. What are you telling us, Daktari?
Now, no, I'm just what I'm explaining to you is that 60, if you look at the salary scales of Kenyans, kulingana na minimum wage, mtu anafaa kulipwa 13,000.
Yes.
Lakini mzuri tukubaliane kuwa kuna watu wanalipwa chini ya hiyo. So ukiangalia wafanyikazi ambao wanaumizwa na mambo ya kuongeza ushuru, mishahara yao wengine inatoka 6,000 kwenda more than 100,000, let's say up to a million more than. Ukipiga hesabu zao, uangalie vile wanalipa, utapata kuna mtu analipwa 10,000, lakini bima ya NHIF anatoa 500. Nataka uniambie ni asilimia ngapi? Hiyo ni 5%. That is 500 over 10,000 times 100. That is 5%. Ambayo umesikia huku nje watu wakisema mambo ya 2.75% ni hesabu ambayo imepigwa. Nataka unihesabie mtu analipwa 10,000, 2.75% ni pesa ngapi? Ni 275. Pesa yake imeshuka ama imepanda?
Imeshuka.
Imetoka 500 ikarudi 275.
Okay.
Na ukipiga hesabu za watu, kwa sababu tunaangalia mapato ya mtu na wako wangapi.
Okay.
Wanaolipwa mishahara up to karibu 50,000, 60,000, ambao ni wengi kwa wenye wanalipwa mishahara kwa mpango wa payroll Kenya, pesa yao ambayo wamekuwa wakilipa inaenda chini. Nataka uangalie ambaye analipwa 100,000. Anayelipwa 100,000 analipa currently 1700.
Okay.
Hiyo ni 1.75%. Lakini anayelipa 10,000 analipa 5%.
Okay.
Nataka uniambie kama ni usawa kwa kila mtu, nani anafaa kulipa pesa mingi? Ni mzuri tuambiane ukweli. Mimi nalipwa 10,000, natoa 5% ya mshahara yangu, natoa 500. Wewe unalipwa 100,000, unatoa 1700, unalipa 1.7% of your salary. Hakuna usawa hapo. Kwa hivyo tukakaa chini tukasema pia kuleta usawa. Unajua kwa sasa actually mtu anaweza enda kotini aseme sisi ambao tunao mapato ya chini ndio tunalipia bima ya mabwenyenye.
Okay.
Ni ukweli, si ukweli?
Yeah.
Kwa sababu ni hesabu tunapiga. Kwa hivyo vile tukafanya costing na tukarudi nyuma tukafanya hesabu yetu. Ni kwa sababu sasa tukaangalia hesabu ndio kila mtu, proportion, a flat rate, uwe una mapato ya hii unalipa hii. Ukuwe na mapato kama hii tukafanya hivyo. Kwa hivyo ndio nakuambia ndio ushuru utaongezwa. Lakini kwa wale wengi ambao mishahara yao imekuwa hivi, hesabu itabadilika kuwa hata pesa zenye ambazo watalipa zitaenda chini kidogo. Lakini kuna wale wenye wanalipwa mishahara ya juu, pesa yao itaenda juu.
Okay.
Lakini sasa hesabu ambayo tunapiga ni kuona tutafanya a percentage of your gross salary ama ni basic salary, ama tutaifungia mahali tuseme, lakini mapato ukikatwa hii percentage haitapita hii bei. Kwa hivyo nikikueleza hivyo, ningekuwa hapa na chart ningekuonyesha vile hizo calculations zinafanywa. Yes, asante.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo si kwamba ati this government is iko na appetite ya kutax wa Kenya.
Haina appetite, iko na hesabu yake na pia kulingana na chenye nakupa. Unajua afya ni muhimu sana. Ukiangalia ambacho serikali inaenda kukupa kama entitlement. Serikali hii mambo ya kwenda kuchagua hospitali ati oh, unaambiwa mimi kuna muda wa kuchagua hospitali, wewe unafaa kwenda hiyo hospitali peke yake. Hapana. Hii itakuwa unaenda hospitali yoyote, na kuna hospitali ambazo serikali imelipia, unaenda unaonekana, ukipewa referral unaenda hizi hospitali zingine za juu, kama ni ya kibinafsi, kama ni the mission hospitals, kama ni ya serikali, na unaenda kutibiwa.
Okay. Universal health coverage, daktari.
Yes, sir. Yes, sir.
Na kabla hatujazungumzia hilo, na mkumbushe tu msikilizaji wangu ya kwamba ndani ya studio asubuhi ya leo tuko naye Dr. Thuranira Kaugiria ambaye ni mshauri wa Rais Dr. William Ruto katika masuala ya afya. Anasikiza by the way ukimshauri? Does he listen?
He does listen, let me tell you. The good thing with the president that we have is that he respects technocrats. Ukimwona vile alianza, na nakumbuka tuking'ang'ana ile wakati hakuna mtu alikuwa anataka kuwa huu mrengo. Hatukuwa wengi hivyo sana. He had a Group of technocrats that crafted his manifesto, who a think tank wenye walipanga.
Okay.
Kuna wale walikuwa wanapanga siasa, kuna wale wengine tulikuwa tunapanga manifesto, kuna wale wengine walikuwa wanapanga vile serikali itakuwa.
Okay.
Na ingekuwa si kusikiza, alisikiza watu. Kwanza tuanze kusema kuwa ni he's a bright man, he's a very intelligent man.
Okay.
Ni mtu amekuwa kwa serikali, he has risen from when he was an assistant minister, a member of parliament.
You're saying that because he's your boss.
He has risen. No, I'm just telling you, number one, it is a known fact that he has risen across the years to become a deputy president, to become a president.
Okay.
That's number one. Number two, he listens.
Okay.
Ingekuwa kuwa nasikiza, angeuza yale ambayo yalikuwa kwa kichwa yetu ya kusema tufanye afya hivi. He listens. And
Mmoja wa wale washauri wenu, daktari, alituuliza juzi ya kwamba you believed politicians. Dr. Ndii, David Ndii.
Oh, pengine si, pengine it all depends on the context that you are discussing. I mean the context.
But he said it.
Eh? So you know the good thing of
So do we believe you? Do we believe you? And this government as a whole?
what I will tell you is that we are listened to. I can tell you that I am listened to. My colleagues are listened to. That's why we are happy. That's why you can see progress with what we have been doing.
Okay.
We had envisioned all these things. When you see them moving, when you see 4 bills, I mean, give me a government, I can't, in the history of Kenya, 4 bills of healthcare 4 times.
Our question is, how do we believe you? Wakati mmoja wa wale washauri ambao mwanamshauri rais wanatuuliza, mliwaamini hawa?
Haya, mimi hiyo siasa sitaingilia, lakini nitakwambia anasikiza na anasikiza sana.
Okay.
Yes.
Okay.
He listens. Let me tell you the truth. He listens. He not only listens to advisors, he also listens to the Kenyans.
Okay.
Anasikiza wa Kenya.
Mulisema katika affordable housing kutakuwa na daktari sijui first aid sijui nini. Kuna vitu ulikuwa mnasema, daktari.
First aid, affordable housing ama
Katika affordable housing yes, katika nyumba, na mkasema katika masuala ya afya mtatuletea sijui daktari mmoja atakuwa anatuangalia.
housing, nyumba. Ehe. Ah, very good.
Yes, yes.
Nieleze huo mfumo. Asante sana.
Yes, yes.
Kwa hivyo ukiangalia kwa ule mfumo wetu wa kupeana healthcare, nimekuambia tumesonga kutoka curative to preventive.
Okay.
Sasa tuangalie preventive healthcare. Unajua tumezoea kungoja tuwe wagonjwa tuende hospitali. Sasa tukakumbuka kuna mfumo kitambo ulikuwa unaitwa Bora Afya. Tulikuwa na maofisa walikuwa wanakuja nyumbani kuangalia vile huko.
Yeah.
Ndio tukaweza kuchukua mfumo unaitwa Community Health Promoters.
Okay.
Wale wafanyikazi wa jamii. Unaelewa? Wamechaguliwa aje? The community ama vijiji wamekaa chini, wakakaa chini wakasema, nikiangalia kijana anaitwa Thuranira, na kijana anaitwa Kevin, na kijana anaitwa nani? Huyu tunamkubali awe kiongozi wetu kwa masuala ya afya. Hawa watu wamekuwa wakichaguliwa kwa kijiji na county, serikali za county zimekuwa zikijua.
Okay.
Kwa hivyo sisi tumekuja tukaboresha huo mfumo. Unaelewa? So hawa watu wamekuwa wakifanya kazi mingi, hakuna mtu amekuwa hata kuwa zawadi ama kuwapea kitu, kumwambia asante kwa kazi ambayo unafanya. Ndio ufanye hiyo kazi unahitaji kuwa na kit, unahitaji kuwa na gadget. So vile hii serikali ilifanya, ilisema mafunzo ya vile utapanda vitu kwa boma yako.
Yeah.
Na huyu mfanyikazi kitambo alikuwa anaifanya kwa kujitolea on a voluntary basis. No one even cared about it. But now the government has put in structures where, number one, he has to be accountable to someone. And number two, because of the level of accountability, he has to be given something we call a stipend. Ni ile unamwambia, kwa chenye umefanya, tumesema asante.
Okay.
Kwa hivyo huyu jamaa kits tuliziona Jumatatu iliyopita zishaenda. Mnamo tarehe 20 Oktoba huu mwezi, Mheshimiwa Rais pale Kericho ataweza sasa wale wafanyikazi 100,000 sasa he'll commission them and they will have already, kwa sasa wamepata kit but gadgets zinatengenezwa. Gadget ni kifaa cha simu kama hichi ambacho kina system ambayo akikuja kwa boma yako akiuliza maswali yote, unajua lazima uweke data. Hii mambo ya kubeba makaratasi tuache, digitization of healthcare. Na hiyo data yako itaweka kwa ile system.
All right.
Kuwa kwa ile system sasa, ukienda hospitali kuna maswali ambayo si lazima uanze kuuliza, oh, nyumbani ni wapi, una miaka ngapi, ulizaliwa lini na nini. So hiyo ndio mfumo wa community health promoter. Na huyu ukitoka kwa huyu promoter sasa, hii ni kwa community pale, ndio unashikanishwa sasa na facility, zahanati ama health center.
Okay.
Yes.
Okay.
Haya.
KEMSA, daktari.
Tuende kazi.
KEMSA. Yes.
Ehe, niambie wataka nini kujua kuhusu KEMSA? Nini uliza? KEMSA ni it's a government institution that kulingana na ambaye anaongea kuihusu, anasema ni it's a good facility or it's not a good facility.
Yes.
KEMSA ni facility ambayo imekuwa kwa miaka kadhaa. Kazi yake imekuwa kununua madawa na kupeleka kwa facility za Kenya. Now, kwa sababu ya yale yote ambayo yamekuwa akiendelea, kumekuwa na the negatives and the positives. The positives, amekuwa ukipeana madawa na kumekuwa ukipatikana madawa and they have a distribution network countrywide.
Okay.
Lakini on the other side kumekuwa na mambo ya corruption ambayo imekuwa haya, kwa sababu sisi tupenda the negatives a lot. So that's what has been making headline much more than the rest.
Yes. But we have to speak about it, Daktari.
Very true, very true.
Yes.
So it has happened.
Si ati tunapenda negatives. We have to speak about it.
We have to talk about it, yes.
If money is being stolen, we have to speak about it.
And also, if medicine is being distributed everywhere in this country, we also need to speak about it. But we don't speak about that one.
All right. I see my brother Mike Nyagoka. Mike.
Nimekuja kumalizia malizia tu. Sijui kama ni comment ama ni swali. I look forward to the time nitamuona rais ama mkewe ama mtu yote mkubwa katika serikali, hata wewe ukiingia Mbagathi Hospital na kutibiwa kama Wakenya wengine.
Yes.
Nini ambacho kinazuia viongozi wetu na watu ambao wanahisi wana pesa, hata sisi ambao tunafanya kazi na tunaajiriwa tuna prefer kuenda kwa zile hospitali za binafsi? Ni nini hiki ambacho serikali inaweza kufanya tusawazishe hizo huduma?
Thank you. Asante kwa chenye umesema.
Unatibiwa wapi by the way, daktari?
Mimi nimekuwa kabla nifanye kazi, kwanza wacha niseme Mungu amenisaidia sana, sijakuwa mgonjwa kwa muda sasa, ndio nimepata kahoma kwa sababu nilikuwa nimesafiri. Lakini kabla niajiriwe ambapo nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi Kenyatta.
Okay.
Na mimi nilikuwa natibiwa Kenyatta National Hospital.
Okay.
Number one. Number two, mbona hawa watarajia siku moja rais wetu na maybe mkewe na watu wa serikali waende hospitali za private?
Example tu, hata wewe.
Kuna wale ambao wameweza kufanya hivyo na tumeona. Lakini more importantly, kuna kitu inaitwa health seeking behavior.
Okay.
Health seeking behavior is a personalized behavior that you cannot change. It is ingrown in you. Kuna reason wewe ukiamka asubuhi unaamuanga nataka kwenda kutibiwa mahali fulani na siende kutibiwa mahali fulani. Sana sana mtu inaweza kuwa pengine unafikiria kuna vifaa vya kutibiwa, pengine hakuna wauguzi. I'll tell you the truth that most of the most qualified doctors are in government. Among the most qualified clinical officers and nurses and public health officers are in government. Kuna kitu inaitwa health seeking behavior. Kuna Mkenya ataamuka leo aamue mimi sitaki kwenda Mbagathi kwa sababu mingi sana. But when you study what is called health seeking behavior, assuming I'm an HIV positive patient, the nearest facility to me is a government hospital. Do you think I'll go there?
Lakini sasa imefika wakati ambapo na ni tumeona katika society yule daktari wa serikali pia ana private practice yake, na wewe unapotaka kumuona you prefer kumuona kwa private practice. Does it mean hana motivation akiwa katika serikali ya kufanya ile kazi jinsi anavyoifanya akiwa katika private practice yake, ama sisi ndio tunampatia pesa nyingi katika private practice?
Asante, asante, asante kwa swali lako. In my past life, I was a trade unionist. So I can answer you as a trade unionist. And in my current life, I look at it all round. Watu wameajiriwa. Watu wameajiriwa kufanya kazi masaa fulani mpaka masaa fulani. Maybe 40 hours a week. You understand? Now, probably we might have failed on the issue of supervision from the national government, from the county government. We might have failed on supervision. Supervision inafaa kuwa kama wewe uliingia kazi saa 1, unafaa kukaa hapa mpaka 5. Kila mtu anafaa kufanya hayo. Ambacho nitafanya nikitoka kazini, na nimefanya kazi yangu yote nikafanya na nikamaliza nikakupea serikali masaa yako, hiyo si shida yangu. Hilo ni la kwanza.
Yeah.
La pili ni kuwa sipendi kutaja watu, lakini ukiangalia in other fields, even in journalism, even in law, even in the everywhere, people do all sorts of things. Even teachers, they teach in government, They go do what they do out there.
Yeah.
So it is not a crime what I do in my, it's only that we want to put in mechanisms kuhakikisha kuwa yale masaa na ile huduma ambayo nafaa kupeana kwa serikali, nipeane hiyo huduma, nipeane masaa yangu na nikaweza kupeana service.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikiamua kwenda kufanya biashara yangu, ni biashara yangu.
hiyo ni yake sasa.
Asante.
Anaitwa Dr. Thuranira Kaugiria ambaye ni mshauri wa Rais Dr. William Ruto katika masuala ya afya. Say hi to him by the way.
Haya, nimwambie watu wa Radio Maisha wanampenda na wamemsalimia.
Tumemsalimia tu, hatujasema tunampenda.
Ah, sawa sawa, nitamsalimia.
Lakini tunampenda, tunampenda.
Asante.
And we are hopeful ya kwamba mambo yatakuwa mazuri daktari.
Unipe ukikaribia kufunga dakika moja niseme ya mwisho.
Sawa, tufunge daktari, tufunge.
Asante. So asante sana.
Muda umekwenda sana.
So kwa sasa ni kusema asante sana kwa Radio Maisha kutupa huu muda wa kuja kueleza Wakenya ambacho tumekuwa tukifanya. Tumekuwa tukijifungia kwa boardrooms cooking, and probably we needed also to start communicating and telling Kenyans what we are planning for them.
Yes.
Tunawahimiza mtukosea ambapo tunakosea, ukaweza kutusaidia ambapo tunaweza. Lakini ambacho nitakwambia ni kuwa afya yetu jukumu letu.
Yeah.
Sisi wote tuko kwa huu mfumo wa kupata afya njema.
Okay.
So we take care of ourselves first as the government endeavors to take care of you.
Okay.
So let's also not engage in things that will take us. Don't be tung'ang'ane tukaweza kuisha maisha bora, tukajichunge, tukaweza kama ni mazoezi au wafanyikazi wa jamii wakikuja kukutembelea wafungulie mlango na mkaweza kutusupport.
Naam.
Ya mwisho ni kuwa there are better days, better days are coming, especially in health.
And we are hopeful, daktari.
Yes, all of us have to be hopeful. We are all Kenyans. It is our country. We have to be hopeful for better any day, anytime.
Okay.
That's why we are the ones who chose this government. We will give it given another chance to after 4 years. I mean, in health, I was looking through our manifesto. We promised 13 things. We're on course to delivering most of them.
Okay.
And at the end of 4 years, we'll come back to you and ask you, gauge us based on what we are. Lakini tunaendelea vizuri. Na ni asante sana.
Kuna mambo mengi daktari ya kuzungumza. Nafikiri utakuja tena. Tafadhali.
Nitakuja tena, utaweza kuniita ama mwenzangu Dr. Moi unaweza muita. Juzi alikuwa hapa Spice FM akaongea Kimombo, mimi nikakuja kubambanya Kiswahili changu.
Uko sawa.
Na ningetamani mtuite tena na tena.
Yeah.
We are available for you people and thank you very much.
Tafadhali daktari, tafadhali, there's so much to discuss.
Thank you so much.
Muda ndo kidogo.
Asante.
Asante, naona Mike Nyagoka, tutampatia nafasi Dr. Thuranira Kaugiria, mshauri wa rais katika masuala ya afya.